As an entrepreneur, kama mjasiriamali, unatakiwa kuwa na vision ya kuona kuna problem gani katika soko. What problem is there in the marketplace? So the question is, what problem can you solve in the marketplace? So sitaki kusikia mtu anasema, "Okay, mimi nataka kufanya biashara lakini sina mtaji." You do not kuhitaji mtaji kuanza. Na ukimsikia mtu anasema sina mtaji, nikimuuliza mtaji unahitaji mtaji wa shilingi ngapi, mtu ataniambia anahitaji milioni 2 kwa mfano. Mtu yoyote anayesema hivyo, that means anataka kuanza stage ambayo hana uwezo nao. Kama huna uwezo wa milioni 2, anza na stage uliokuwa unaweza kuanza. Kama unaweza ukaanza na 10,000, anza na 10,000. Mimi nimeanza na shilingi 500 kwenda internet cafe kujifunza jinsi ya kutengeneza website. Baada ya kufanya hivyo kila siku natumia shilingi 500 kwa siku. That was my budget. Na ndani ya mwezi mmoja nilikuwa najua kutengeneza website in one month, because kila siku nilikuwa na spend time kujifunza. Then second month naendelea kujifunza huku natafuta client. So the question is, kuna problem gani katika soko ambayo unahisi utaweza kusolve au unataka kusolve? Ukishajua hilo, then anza na hatua ndogo kabisa, because hakuna kitu muhimu kama humility, unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Anza na hatua ndogo, kwa sababu ukianza na hatua ya chini utapata kujifunza mengi bila ya kupoteza pesa na utajenga experience kwa kiasi kikubwa sana. So that is my message for you today. So that is one formula. Formula nyingine, najua swali ambalo pengine unaweza ukaraise ukasema, lakini kuna biashara nyingine kweli zinahitaji mtaji mkubwa, nataka kufungua kiwanda, what do I do? So kama unataka kufungua kiwanda na huna experience ya kiwanda, the best thing to do ni kutafuta kazi katika kiwanda, kuelewa mechanics ya kurun kiwanda. The problem is watu wengi wanapenda kuanza hatua ya juu. This is the same thing ambacho nataka kuambia. Anza kuomba kazi katika kiwanda, kuelewa kiwanda kinafanya kazi vipi au viwanda vinafanya kazi vipi, unairun vipi. Omba kazi Coca-Cola, jua yani mechanics yote ya kiwanda. Omba kiwanda chochote, kiwanda cha nguo, kiwanda cha kitambaa, kiwanda cha nyuzi, angalia mechanics yake iko vipi, kiwanda cha soda, kiwanda cha kinywaji, ili na wewe ukitaka kuanzisha kitu you know what you are doing. Ikisha soma, study, then ukishapata experience, then kupata pesa inakuwa sio shida. You can pitch that idea kwa watu wengine. I can tell you, wapo watu wenye pesa wanatamani pesa zao zizalishe pesa, lakini hawana muda wa kufanya biashara nyingine. Na wao ukiwa approach watu kama hao ukawaambia, sikiliza, mimi nimefanya kazi kwenye kiwanda for 7 years, najua ndani nje namna ya kurun kiwanda cha soda. I know inahitajika budget ya shilingi ngapi, najua soko lake liko vipi, najua wanahitajika wafanyakazi wangapi, na najua income ambayo tunaweza kuingiza kupitia kiwanda hichi. Okay? So ukiinvest 100% ya pesa, mimi nitairun business, nitaajiri watu, nitafanya kila kitu, but tutashare 50-50. This type of deal is very common, na in fact leo nilikuwa na mconsult mmoja mwanafunzi wangu na ameshafanya deal kama hizi tatu, and he received a lot of money katika kufanya hilo. Okay? So money is never a problem. This is my message kwako. Pesa huwa sio tatizo. Tatizo ni kuiendesha ile biashara. Na mara nyingi watu wanajidanganya kuwa pesa ni tatizo kwa sababu hawataki ku face reality kuwa tatizo ni kuiendesha ile biashara. Tatizo ni kufanya mauzo, tatizo ni kupata wateja, tatizo ni kusimamia wafanyakazi. That is where the problem is. Ukiweza kufocus huko, basi pesa is never an issue. Na kama upo hapa na huja subscribe katika channel yetu, na kushauri subscribe na bofya kengele. Huwa narusha video mara kwa mara.